Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni Jumapili hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, mwezi ndo huu hapo unaishaishia kabisa taratibu. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dawati letu zuri kabisa ili hapa napokusogezea vichwa vya habari vinavyojitokeza katika magazeti yetu ya nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ni siku ya kwanza leo unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu mpenzi mtazamaji, ili kuweza kujiunga vizuri na channel yako hii hapa. Basi kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia, mpenzi mtazamaji. Basi unaweza kulibonyeza ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema na kuna kusogezea magazeti haya hapa kila siku alfajiri, mpenzi mtazamaji. Basi mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari Jumapili leo magazeti yanakuwa sio mengi sana kihivyo mpenzi mtazamaji, lakini tunakwenda vizuri tu mpenzi mtazamaji, na kama kawaida mimi naanza na gazeti la michezo. Kama kawaida magazeti ya michezo yanakuwa sio mengi sana. Kumradhi, lakini sio mbaya. Basi tunaanza na gazeti hapa la Mwanaspoti. Kama kawaida Mwanaspoti wenyewe wanasemaje siku ya Jumapili leo? Wanakuambia kazi imeanza huko. Anakuambia kigogo Simba amuonya Mwarabu, anakuambia Rones asema timu apewe Pochettino. Anakuambia mchongo wa Alikiba Diamond uko hivi. Pia anakuambia Zahera atibuliwa stendi. Pia anakuambia ajipanga. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia mabosi Real Madrid wakubaliana kumsajili Hazard. Pia anakuambia pressure Solskjaer asema Man City Liverpool wanatetemeka. Umeona? Sawa, tuachane na magazeti ya michezo basi tuingie katika gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanasemaje? Wanakuambia sakata la Ndugai pamoja na CAG Zitto sasa akalia kuti kavu kwa wabunge, anakuambia watoa tamko wamsuta kwa uzushi uongo wake, wasema amedhalilisha bunge la kiti cha spika. Pia anakuambia Lusinde amlipua amfananisha na mheshimiwa Mtikila. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia wafugaji wilaya tatu Manyara wampongeza Rais Magufuli. Majaliwa kupokea watalii 300 kutoka nchi ya China. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ili hapo Tanzanite ukurasa wa nyuma wanakuambia mazito ya Tishishimbi, ishu iko hivi, wanakuambia stendi waitoboa Yanga 1-0 kibabe. Wanakuambia waweka historia, Jacobo Masawe aibuka shujaa. Unaona, ili hapo ni gazeti ya la Tanzanite. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia asimulia shuka ilivyomuokoa padi katika ajali ya moto. Wanakuambia Lugola ataja sababu ma RPC kuwa kazini. Anakuambia ni wale aliowatumbua kwa kudharau maagizo yake, asema wakati ukifika. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia wabunge wa CCM wampongeza CAG. Anakuambia Makonda ampa ushauri Lissu. Anakuambia Zahera akubali ubora Simba. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Martial kusaini miaka 5 United. Wanakuambia Yanga yapoteana stendi Shinyanga. Wanakuambia Zahera akubali ubora Simba. Wanakuambia achambua uimara wa kikosi, asema mbinu za kufuzu robo fainali ni hizi hapo. Zahera amesema Simba inaweza kufanya vizuri katika kinyang'anyiro hicho kutokana na kuundwa na safu imara iliyojengeka kila idara. Sawa. Gazeti la Mtanzania wanasema kwamba Majaliwa kupokea watalii 300 kutoka China. Wanakuambia sakata la CAG lazidi kutikisa. Anakuambia wabunge wa CCM wadai kauli za Zitto zinataka kuigawa nchi. Wanakuambia ACT Wazalendo wasema Watanzania wanajua nani ni mpotoshaji. Haya, halmashauri zashindwa kukusanya mapato. Polisi yamtaja aliyejilipua shambulizi la Nairobi. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma nakuambia Pochettino naweza kumtumia Ali kama Messi. Anakwambia Stand United yaitibulia Yanga, wanakwambia yaitungua 1-0 kuhitimisha rekodi yake ya kutopoteza mchezo kabla ya kipigo cha jana. Yanga ilicheza dakika 1710 bila kupoteza. Sawa. Mwananchi wanakwambia mwanamke aliyenusurika kifo mashambulizi mawili ya kigaidi Kenya. Anakwambia mahubiri ya Jumapili ya leo unavyoweza kupata kibali cha Mungu ili ufanikiwe. Anakwambia Ndugai amuita Lissu asema hana kibali cha kukaa nje ya nchi. Anakwambia amtaka rejee haraka, vinginevyo atajikuta yuko nje ya uwanja. Anakwambia asema atafanyia kazi madai ya Zitto kutishiwa. Pia nakwambia Yanga yapotezwa Shinyanga. Anakwambia vigogo wawili wa Karatu wakamatwa kwa mahojiano pamoja na mauaji ya ofisi elimu. Pia nakwambia mama aficha watoto wake wawili wasiuawe baada ya mmoja kuuawa. Pia nakwambia watoto wanne waliozaliwa pamoja wafariki dunia. Pia nakwambia Dodoma yaibuka kinara majiji Dar es majiji da yaiburuza mikoa. Haya, bodaboda wasimulia jinsi wanavyowarubuni wanafunzi wa kike, ukurasa wa 3 unaweza kuisoma hii hapo habari. Wanakwambia Simba Sport Club yatangazia vita Waarabu. Wanakwambia Yanga yakalishwa stendi pamoja na Shinyanga. Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakwambia walipishwa kujitolea ujenzi sekondari ya binafsi Geita. CAG si wa kwanza kulishtumu bunge. Anakwambia Yanga yatema Bungo stendi. Pia anakwambia Tundu Lissu hatarini kuvuliwa bunge. Anakwambia uraia wa magaidi Kenya watia mashaka. Anakwambia daiwa huyu Tundu Lissu hatarini kuvuliwa ubunge. Anakwambia daiwa kuwa mtoro, Ndugai afunguka. Anakwambia wabunge CCM wamtangazia vita Zitto. Anakwambia wamjadili kwa saa 2. CAG wamwekea ulinzi binafsi. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Tanzania Daima wanakuambia Napoli Lazio mtoto hatumwi dukani. Wanakuambia Panama hoi kwa Sisters nyumbani. Anakuambia Yanga ya tema rekodi stendi. Anakuambia moyo wa kujitolea Mwinyi Zahera. Tuingie katika gazeti la Habari Leo. Habari inakwambia halmashauri 4 zabanwa ubadhirifu fedha za elimu. Wanakuambia Majaliwa kupokea watalii 300 Dar es Salaam. Pia nakwambia Kigwangalla avunja bodi ya wakurugenzi makumbusho. Wanakuambia kamati ya wabunge CCM ya mkaba ko Zitto Kabwe. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia mrembo kutangaza utalii wa Tanzania. Anakuambia Yanga ya fia Shinyanga. Pia anakuambia hapa Simbu kutoshiriki London Marathon 2019. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Kama kawaida nikupea magazeti ya leo sio mengi sana mpenzi mtazamaji, kwa sababu Jumapili hapa basi anakuwa ndio hivyo hivyo. Nilikuwa na gazeti hapa la Habari Leo kama unavyoona hapa, nakupa Majaliwa kupokea watalii 300 Dar es Salaam. Pia nilikuwa na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, nakuwa nakwambia Tundu Lissu hatarini kuvuliwa bunge. Spika Ndugai asema kwamba huyu ni mtoro, anatakiwa arudi chap kabisa haraka iwezekanavyo. Pia hapa katika gazeti la Mwananchi pia nanyewe anasema hivyo hivyo, wanakwambia Ndugai amuita Lissu asema hana kibali cha kukaa nje ya nchi. Haya, tuko na gazeti jingine hili hapa gazeti la Mtanzania wanakwambia sakata la CAG lazidi kutikisa, wabunge wa CCM wadai kauli ya Zitto zinataka kuigawa nchi. Pia tuko na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe walikuwa wanakuambia Lugola ataja sababu RPC kuwa kazini. Anakuambia ni wale aliwatumbua kwa kudharau maagizo yake. Anasema ikifika muda basi watakuwa nje ya kazi kama alivyosema. Mpenzi mtazamaji, tuko na gazeti jingine ile hapa la Tanzanite walikuwa wanakuambia Zitto sasa akalia kuti kavu kwa wabunge. Pia nakuambia wafugaji wilaya 3 Manyara wampongeza Rais Magufuli. Naona na tuko tuna gazeti la michezo hili hapa mpenzi mtazamaji. Walikuwa wanakuambia nini?
Mwanaspoti wanakuambia kazi imeanza huko, wanakuambia kigogo Simba amuonya Mwarabu. Umeona mpenzi mtazamaji, basi hapo pia wanakuambia Zahera atibuliwa stendi, alafu pia wanakuambia wajipanga. Umeona, hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumapili. Mpenzi mtazamaji, tukutane kesho asubuhi na mapema Jumatatu. Magazeti yatakuwa ni mengi zaidi mpenzi mtazamaji, kiasi cha kwamba yani wewe mwenyewe utafurahi. Tukutane tu kesho asubuhi na mapema mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika chaneli yako nzuri nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV.